Yako. Unaitwa nani kwanza? Sauti kidogo.
Sauti.
Eh? Glory. Glory, umeamua kusilimu. Kuna mtu amekulazimisha? Ni wewe mwenyewe umependa kuwa Muislamu. Utarudia maneno haya nyuma yangu, sema Bismillahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Hayo maneno Glory umeyasema kwa Kiarabu, tutayarudia kwa Kiswahili. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu. Takbir.
Allahu Akbar.
Tayari umekuwa Muislamu. Ungependa jina gani la Kiislamu? Kuna Aisha, kuna Mariam, kuna Asia, Fatma, Hadija, Umul
Kuna Fatma,
Chagua ile utaona ni rahisi kwa mdomo wako, usisahau kuitamka.
Kulsum,
Zainab,
Firdaus, Naima, Sumaya.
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 Ni Sumaya. Kwa hivyo utaitwa Sumaya. Sawa. Karibu katika Uislamu na ujisikie uko huru. Huyu ni imamu hapa msikitini, atakueleza vile pengine utakupata manufaa ya dini, na hapa kuna wanawake wengi tu Waislamu, so sioni vile utakosa kufaidika kujua Uislamu. Sawa, karibu sana katika Uislamu. Jazakallahu khairan.
Mungu. Twende kitabu cha Mwanzo 22:1.
Mwanzo
Hiyo hakuona hiyo.
22 21:1.
21:1.
Mwanzo 21
Moja na namsomea mawili na Waibrania 5:11.
21. Bwana akamjia Sara
Mungu akamjia Sara kama alivyonena.
kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Sara akafanya nini?
Sara
Ndio.
akapata mimba
Nani mwingine alikuwa hapo katikati? Sara alizaa kwa uwezo wa Mungu. Ibrahimu alikuwa mzee, amejaribu, anajaribu kupiga wapi, haitoki kitu. Mungu akamwambia kaa kando. Takbir! Imeingia hiyo.
Kabisa.
Ya pili 5:11 wa Ibrania. Hapo Ibrahimu hakufanya kitu, ilikuwa ni ahadi ya Bwana. Jehova Mungu akanena na Musa akamwambia haivunjiki milele ahadi ya Mungu. Ameahidi Sara atapata mimba, ama Ibrahimu atapata mtoto bila kufanya shughuli yoyote. Ibrahimu alikuwa ameshindwa. Wewe unalia, alikuwa amezalisha, ndio Mungu aingilie kati. Nini unapiga kelele? Teremka chini. Vitu zingine sio za kupigia kelele.
Aya 7:1. 7:1 inasema, maana Melkizedeki huyo
Ndio maana sikiliza wa pili, Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, ndio, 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 ndio,
mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
ndio, ndio,
Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani.
tena ndio, ndio.
Hana baba,
Huyu Melkizedeki alikuwa hana baba, Yesu hana baba.
hana mama.
Melkizedeki hana mama, Yesu ako na mama.
Hana wazazi,
Melkizedeki hana wazazi, Yesu ana wazazi.
hana mwanzo wa siku zake
Melkizedeki hana mwanzo wa siku zake, Yesu ana mwanzo wa siku zake.
wala mwisho wa uhai wake.
Melkizedeki hana mwisho wa uhai wake, Yesu na huyu mwingine, piga kelele. Kimya. Msomaji, tumemaliza hiyo.
Mwalimu,
Akaja huyu Mwarabu Mkomoro, huyu ako na matatizo sana, akasema hadithi iliyosomwa ni Kudsi. We vipi? Usikuje kuchanganya Wameru, hawa sio watu wa mashambani. Wameru wanajielewa. Hadithi aliyosoma sio kala taala, ilikuwa ni kala Rasul, haikuwa Kudsi. Na tena sikusema kwamba ni maneno ya Mtume, nilisema Mtume alisema ukisikia maneno yanasemekana yametokana kwake, lakini yanapigana na aya ya Mwenyezi Mungu, uyapige teke, uwaweke kando, maana yatakuwa sio ya Muhammadi.
maana yatakuwa sio yake.
Akaja kutafsiri porojo zake hapa. Ya pili, anajua kuongeza porojo hapa. Nilisema kwamba Biblia inasema waliojiliwa na neno la Mungu wote wanakuwa miungu, na Mariamu kajiliwa na neno la Mungu, kwa hivyo atakuwa nani?
Miungu. Mungu.
Sasa iwe ni herufi ndogo, herufi kubwa, hiyo akafundishe nursery school. Ni kwamba Mariamu ataitwa Mungu. Akasema oh, kumbe ala wenyu anaitwa kama Mariamu. Vitu ambazo haziingii akilini, anaongea vitu pa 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 pa. Mimi nimeonesha kwamba wote walijiwa na neno la Mungu wanaitwa miungu. So akiwa mmoja ataitwa Mungu. So kwa mujibu wa Biblia Mariamu atakuwa Mungu.
Mwalimu Yusuf, imebaki dakika moja inshallah.
Na sawa. Kwa hivyo haiwezekani, kulingana na Biblia ndio imemfanya Mariamu kuwa Mungu, sio Qur'ani wala Allah hawi Mariamu. So wewe ukishindwa na hoja, wachana na Allah. Unajua huyu Bwana Dasha hoja zikimshinda hubaki Allah o Muhammadi, kwa sababu ukishajua kwamba hoja zimemwishia Dasha, lazima aanze Muhammadi, Allah, sijui Waislamu, anashindwa na mada. Saa hii naona kwamba mada imemshia, na tunaomba swali akuje aendeleze ili tupate swali lingine. Bado anajibu kwanza.
Mwalimu, samahani, kuna kitu nataka tukiweke sawa.
Haya.
Wale, yani nataka kusema ya kwamba ndio hivyo. Tuweke kitu sawa tafadhali kabla hujaendelea.
Kitu gani?
Kama huyu waaminiki, leteni yule anaaminika. Sio huku nje saa
Inatosha, inatosha mzee. Sasa swali imeulizwa hapa. Na swali ambayo imeulizwa, nafikiri ya kwamba kama Yusufu angekuwa ni mkweli, isipokuwa Yusufu ni mrongo. Yusufu angeambia watu ukweli, lakini amewadanganya na amejua amedanganya huyu huyu, si mwingine. Na mahali amedanganyia, hebu nipe hiyo Waibrania amesoma 7:5. Kwa nini umekata? Kama ungekuwa mkweli ungemaliza. Kwa nini ulikata mkiwa na msomaji wako? Kwa hivyo mnajua mnadanganya na mnajua.
Inasema
Soma hiyo 5 hiyo Waibrania.
7:5.
7:5.
Inasema hivi katika 7:5, na katika wana wa Lawi 7:4 nasema, basi angalieni jinsi mtu huyu
Hebu anzia 7:4. Waibrania. Anzia juu 7:1.
7:1
Unasoma ngapi? Waibrania.
Waebrania 7, kwa maana Melkisedeki huyo mfalme 2 inasema ambaye Ibrahimu 3 inasema hana baba, hana mama,
Eda 2, maana muda ni mtu chache. Eda 3. Hana baba. Hapo ndio amesoma. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa
hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu.
na nani? Kwa nini ulikata hapo? Kwa nini alikata kama angekuwa mkweli? Ulikata kwa nini? Maana ulijua ya kwamba hapo chini ametajwa mwana wa Mungu aliyefananishwa na huyo. Sasa wewe ni muongo hadharani. Alafu ukakuja kusema hapana, yule ambaye alizaa bila kuingiliwa na mwanaume ni Sara. Biblia inasema Sara ndiye alikuwa tasa, sio Ibrahimu.
Ibrahimu hakuwa tasa. Sasa tunauliza Ibrahimu, wewe Ibrahimu ulimzaa Isaka. Unapokuwa mwanaume amezaa, lazima uingilie mumeo, mkeo, ndio uwe umezaa. Wewe Ibrahimu ulimzaa Isaka. Mathayo 1 mstari wa kwanza, soma hiyo. Si ati ya kwamba Ibrahimu alikuwa tasa, Sara ndiye alikuwa tasa.
Mathayo 1
Mungu akafungua tumbo ya Sara, Sara akaingiliwa na mumewe akapata mimba. Wewe wapi?
inasema Ibrahimu alimzaa Isaka.
Hey, Ibrahimu, rudia tena.
Ibrahimu alimzaa Isaka.
Ibrahimu, rudia tena.
Ibrahimu alimzaa Isaka.
Hey, alimzaaje kama hakuingilia Sara? We, vitu zingine usisemage nikiwa kwa kiwanja. Ngojea na hika kitu kako ukadanganye kama siko. Lakini nikiwa hapa funga domo. Mada iko pale pale. Yesu ni mwana wa Mungu, si mwana wa Mungu. Mwalimu wangu, naomba unisaidie Yohana 3:36.
Niko
Mimi nataka nipeleke Waislamu jehanamu saa hii.
inasema yeye amwaminie mwana
Soma andiko. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anaye huo uzima wa milele.
anayo uzima wa milele, asiyemwamini mwana wa Mungu
Asiyemwamini mwana wa Mungu hataona uzima.
hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Hey, inafanyaje? Mungu anakasirika na nyinyi Waislamu nyote, atawachoma nyote nyote nyote, nyinyi nyote nyote. Mungu anakasirika na nyinyi. Sasa ninauliza, hawa wakiingia kaburini, hata Muhammad huyo ambaye ni nabii wenu, unaona vile ako kaburini? Nataka nikwambie, kwa sababu alilala bila kukubali Yesu ni mwana wa Mungu, hata sikia sauti ya Yesu, atabaki hapo kaburini. Yohana 5:25.
Inasema 5:25, kitabu ni cha Yohana.
Soma hiyo. Hey.
Biblia inasema hivi,
Yaani viwanja vimebadilika Yusufu. Unajua mlikibiria huku kulibadilika. Eh?
amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakaposikia
Amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakaposikia
sauti ya mwana wa Mungu, ya mwana wa Mungu, ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai, watakuwa hai.
sauti ya nani? Sauti ya nani? Maliza. Na wale waisikiao watakuwa wapi? Wale wanasikia sauti ya nani?
Ya mwana wa Mungu hai,
Ndio watakuwa nini? Muhammad alikataa Yesu ni nani?
mwana wa Mungu hai.
Hatakuwa, atabaki kaburini na wewe Mkikuyu aliyepotea. Bila kudanganywa na Waarabu. Rudi kwa Yesu mwana wa Mungu. Tamka hiyo. 8:37 Matendo ya Mitume.
8:37 kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Hey. Ndio.
Biblia inasema hivi, imefika.
Inasemaje? 8:37.
Inasema katika 8:37 kitabu ni cha Matendo, Filipo akamwambia, ukiamini kwa moyo wako wote
Ndio. Filipo akamwambia, wewe ukiamini kwa moyo wako wote.
inawezekana.
Maliza.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo.
ndiye mwana wa Mungu.
Kumbe imani ya kweli kuamini nani?
Yesu mwana wa Mungu.
Maliza.
Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Lile. Maliza. Hey. Naye hey. Kwa kuamini nani?
Yesu ni mwana wa Mungu, akabatizwa.
Akafanywaje? Hata nyinyi mnavaa mbatizwe. Mkiogopa maji barini yenyu tutaweka moto. Kuanzia imamu. Muislamu aije ndiye anauliza swali.
Unajua kukosa masomo kitu mbaya. Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakristo, haleluya. Mchungaji siku iliyopita aliongea mambo mengi, akasema Muhammad ya kwenda shule. Msomaji, naomba usomee Qurani sura ya 9, I mean 96 aya ya kwanza mpaka ya 5. Niweke wazi alafu niulize swali langu.
Dakika 3 za kuuliza maswali.
1 2 97.
Haraka haraka. 96 aya ya kwanza mpaka ya 6, ya 5, haraka haraka, alafu niulize swali langu ya.
Aya inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nasemaje? Ndio?
Aya ya kwanza, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, anamuumba mwanadamu kwa pande la damu.
Naam. Naam. Naam.
Soma na Mola wako ni karimu sana.
Hiyo Muhammad tayari ambiwa asome, alisema kusoma. Vile vile hiyo siku akasema Waislamu wataingia motoni. Somea Qurani 40 40, kienda haraka haraka.
Qur'ani 40:40 inasema hivi.
Naam, tuone kina nani ataingia motoni.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, ni Muislamu, basi hawataingia peponi, yani paradiso, waruzukiwe humo bila hisabu.
Naam. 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 Nani nani? Ndio. Naam. Waislamu wataingia wapi?
Paradiso.
Tujue kina nani wataingia motoni. Qurani 2:101, 111. Haraka haraka.
Qur'ani
111.
2:111.
Tuone kina nani wataingia motoni, Waislamu ama kina nani?
Aya Qur'ani
2:111.
111.
Ndio.
Na walisema hataingia peponi ila aliye Myahudi au Mkristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hayo ni matamanio yao tu, sio hukumu ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Sema, leteni dalili zenu kama nyinyi ni wasema kweli.
Naam. Ehe. Sema nini?
Leteni dalili zenu wasema kweli.
Ikiwa nyinyi waleta dalili. Swali langu je, umeenda katika Qurani sura ya 3:59. Swali yangu natoka hapo.
3:59.
Naam.
Inasema hivi 3:59 Qur'ani 3:59.
Nasemaje? Ndio. Naam.
Inasema bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adamu, alimuumba kwa udongo kisha akamwambia kuwa, basi akawa wa Adamu.
Bila shaka. Mfano? Ehe. Ndio. Ehe. Mfano wa nani? Mfano wa Yesu kwa ni kama vile nani?
Kwa Adamu. Inasema bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adamu, alimuumba kwa udongo kisha akamwambia kuwa, basi akawa.
Rudia tena andiko uelewe. Ehe. Yesu. Ndio. Ehe. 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 Swali langu je, mimi na wewe msomaji tuko na baba na mama, si ndio?
Kabisa.
Mchungaji na wengine wote tuko na baba, tuna baba nao na mama.
Na mama
Yesu ako na mama lakini ana nini?
hana baba
Hana baba. Adam ambaye kwamba tunamuelewa sisi wote ndiye baba yetu, alikuwa hana baba na hana nini?
wala mama.
Kwa hivyo mimi nauliza mchungaji, kati ya watu watatu ni nani anafaa aitwe mwana wa Adam?
Muda umekwisha.
Mimi nani anafaa zaidi aitwe mwana wa Mungu?
Unajua nilifikiria huyu imamu amesoma, kumbe ina lilahi kabisa. Kumbe ina lilahi. Kwanza imamu soma Kiarabu. Bila kusoma Kiarabu utapoteza waumini. Hebu nipe hiyo 40 40, soma kwa Kiarabu. Hapo hakuna jina Waislamu. Mumeweka nyinyi.
40:40 Qur'ani.
Hiyo 40 40 haina jina Muislamu. Mumeweka kwa tafsiri.
Na kama ako
Na kama iko kwa Kiarabu wewe ni imamu, njoo toa hapo. Hakuna jina Waislamu, ni waumini wale wameamini na mumekataa kuamini Yesu mwana wa Mungu.
inasema man amila sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa man amila salihan min dhakar au untha wa huwa mu'min, wa huwa mu'min, si wa huwa muslim, wa huwa mu'min.
Hey. Ehe. Twende. Ehe. Ndio. Haua. Hapo kuna jina Uislamu. Hakuna Muslima. Unaona wale wanaoamini. Nyinyi hamja.
Kuna tofauti ya mu'min na muslim.
Sasa wale wameamini ni akina nani? Qurani 2:62, wachana hapa Paulo. 2:62 Qurani.
Mbili inasema hakika walioamini mitume wa zamani huko ni Mayahudi na Wakristo wameamini,
Wale wanaamini ni akina nani? Hey. Nani? Na kumbe Wakristo wamefanyaje? Na watakaoingia paradiso ni wale wafanyao nini?
walioamini
Naomba leo mkuje mniambie nyinyi Waislamu mumeamini, na kama mumeamini, mumeamini nini? Maana imani ya kweli lazima uamini Yesu mwana wa Mungu uingie Firdaus. Jana ikuwa mada ni huyu mtu ameleta hapo. Alafu akaja, oh, wewe uko na baba na baba, wewe uko na baba na mama. Yesu hana nini? Baba. Nani alikwambia Yesu hana baba? Nani alikwambia? Usilete akili yako hapa. Imamu hapa utakula kibano, hujawahi ona. Mimi nauliza Yesu, wewe Yesu una baba? Kani kati yako na wewe na Yesu, nani anajua baba yake? Si Yesu anajua baba yake.
kabisa.
Wewe Yesu uko na baba ama hauna baba? Nisaidie 16 17 Mathayo.
16:17.
Mathayo
Biblia inasema hivi katika 16:17 Inasema Yesu akajibu akamwambia,
inasemaje? Mathayo. Hey. Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simeoni Bar-yona,
heri wewe Simeoni Bar-yona, kwa kuwa
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
mwili na damu haviko Kufunulia hili.
Bali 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 Baba yangu
Rudia tena. Rudia tena. Hey! Aliye mbinguni. Unasema Yesu ndiye ana baba kwa nini? Fundisha huyo Yusufu. Yesu ana baba na huyo ni nani?
Hapa si mahali ya kukariri Qur'ani.
Hapa ukikuja kusema ati sasa we hapo unakula kibano, unaenda kuita Yesu akubatize usiku. Sasa mada inakuja. Yesu ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu? Hiyo ndiyo mada. Yale maandiko tumetoa ni mengi tu. Tunaomba Waislamu watoe andiko moja. Mwingine kando na Muhammadi aseme Yesu si mwana wa Mungu. Kunyesha mvua ya makunguru. Hapa hiyo mada umekufa mende, ulichagua mwenyewe. Utawahi chagua tena najua. Nimekujibu swali yako imamu. Nafikiri kama utarudi urudi ama umpe Yusufu arudi. Dakika 5 munayo.
Kwanza Dasha anasikia raha sana. Unamsikia anasema, wewe imamu, hatunasema Yesu hana baba. Yesu ndiye anajua baba yake zaidi. Anayejua baba ya mtoto ni mtoto ama ni mama? Jiulize hilo swali. Huyu Dasha alisomea wapi? Huyu ni wako. Ũrĩa ũĩ ithe wa ciana mũno. Mwana tu wewe huwezi jua baba yako mpaka mama yako akueleze. Mama ndiye anajua baba ya mtoto vizuri. Tumuulize Yesu. Turudi kwa Mariamu. Si ndiye mama?
Ndiye mama
Na Dasha amekubali Mariamu ndiye mama ya nani?
Ya Yesu.
Tumuulize Mariamu, je, baba ya Yesu ni nani? Maana mama ndiye hujua baba ya mtoto, sio mtoto hujua baba. Ono wako 2:46 Luka. Tumuulize mama ya watoto, baba ya mtoto ni nani?
Luka 2 ngapi?
Ndio 46. Wewe unaambia imamu ati anauliza, wewe utarudi tena kuongea maneno pa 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 hapa.
46.
Nikiwa pale uchunge sana maneno yako. Teremka chini.
Ikawa baada ya siku tatu,
Ikawa baada ya siku tatu
wakamwona ameketi hekaluni,
wakamwona Yesu ameketi hekaluni,
katikati ya walimu, akiwasikiliza na kuuliza maswali.
ndio ndio
Na wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake.
ndio ndio, aha, ndio.
Na walipomuona walishangaa. Na mama yake akamwambia,
Na mama yake ambaye ni Mariamu akamwambia, mwanangu,
mwanangu, mbona umetutenda hivi?
mbona wewe umetutenda hivi?
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Tazama baba yako na mimi Niye na thoguo tugwethete muno. Alikuwa anamtafuta na baba yupi? Hali ya kuwa baba yake ni Mungu. Mariamu ndiye anajua baba ya mtoto. Anaambia mtoto, mimi na baba yako tumekutafuta sana. Wewe unaniambia, unaanza kuniambia Mungu atakuwa anamtafuta Yesu. Mungu anajua Yesu anamuona wakati wowote. Utakuja tuambie huyo baba waliyekuwa wakimtafuta Yesu pamoja na Mariamu ni yupi? Huyo. Akatoa andiko. Msomaji, akatoa andiko.
Mwalimu
Nilipotoa lili Mathayo 26:62, wakati Yesu alisema wewe umesema, lakini sasa akajua hiyo wewe umesema sio kwamba ni Yesu amesema, kwa sababu Yesu huyu tutamfundisha mpaka Kiswahili. Yesu anasema lakini, hayo ni maneno ya walakini, anatia shaka maneno ya msemaji, lakini nawaambia mtamuona mwana wa Adamu. Akajua hapo akienda pale itakuwa imekufa, ikabidi ashikanishe na nyingine ya Marko 14:60. Yesu yani Simeoni aliposema wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Yesu akakubali. Sasa hii ya kwanza amesema wewe umesema, nyingine anakubali maneno ya Petro. Tutaamini ipi? Na hali ya kuwa Petro haaminiki kwa sababu gani? 16:23 kitabu cha Mathayo. Ndio haaminiki.
16:23 Mathayo. Inasema kageuka, akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani
Ndio nani? Kwa hivyo Paulo huyu bwana anatilia mkazo maneno ya Petro ambaye ni nani?
ni shetani,
Hadi anasema Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu,
Maana wa kwanza kusema Yesu ni mwana wa Mungu ni shetani. Ndiye alimjaribu Yesu jangwani, akamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe nini?
mikate
Wa kwanza kusema Yesu mwana wa Mungu shetani. So achana na hiyo imani ya shetani. Akasema kuna ule Mwarabu mweusi anasema wahuwa mumin, wahuwa mumin. Wewe unataka kuniambia kuna Mkristo mumin?
hakuna hata mmoja.
Akashikanisha andiko tena vibaya, akasoma nusu 2:62 Qurani,
2:62
akatakata Qurani hivi kama chips. Ndio mdanganye hawa Wameru.
Inasema hivi
Hawa ni werevu, wanajua ukweli. Teremka chini, ati wanasema Wakristo ni waumini.
2:62,
Wewe huyu Mwarabu Mkomoro muumini, Mkristo awe muumini, ningeenda motoni. Leo wewe ukienda peponi, afadhali niende motoni. Teremka chini.
katika walioamini mitume ya zamani huko
Na katika walioamini mitume wa zamani huko na Mayahudi,
na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yoyote miongoni mwao
ndio ili wao waumini, yoyote miongoni mwenyu atakayeamini,
atakaye muamini Mwenyezi Mungu.
ndio atakayeamini Mwenyezi Mungu.
Sasa
Sasa
kama anavyosema Nabii Muhammad,
kumbe kuwa muumini ni kuamini anavyosema nani?
Nabii Muhammad
Wakristo wanaamini Muhammad.
wapi?
Hawa sio waumini, hawezi pata pepo. Linakuja swali sasa, nadhani muda umekamilika. Ni swali la kutoka kwa Wakristo. Haya, Mkristo mwenye swali, narudisha kwa Dasha ili Mkristo aulize swali. Mkristo mwenye swali nani? Ambaye hajakuwa hapa, ambaye hajauliza swali, karibu, karibu, karibu. Na swali liwe kwa mada kijana. Ubakishe swali kwa mada.
Ya Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Ya, nimepata nafasi hii niulize swali na ninashukuru sana ya kwamba ningetaka kwa swali langu liingie katika kitabu cha Yohana 14 verse 6 tupate kusikia vile inavyosema, then ndio swali langu liko hapo. Ya.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ehe. Mhm. Ehe.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ehe. Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani atapitia wale wamwamini Yesu watapitia wapi? Ndio nataka kujibiwa tu.
Hiyo sio mada ya leo. Tunataka mada katika msalaba, mada katika mwana wa Mungu. Nani ana swali? Sawa, swali lako sio baya, lakini kuna siku itakuja, hata pengine ni kesho, hatujui. Utakuja utajibiwa hilo swali. Mkristo mwenye swali ndani ya mada ya mwana wa Mungu. Naam, namuona mzee wetu, ubarikiwe unapokanyaga mbili tatu na usilimu uwe mfuasi wa Muhammad.
Asante sana kwa maswali yako. Swali yangu ni moja tu. Unajua wewe unasoma nusu nusu ya vile unajua. Yesu alipoachwa kanisani ama kwa msikiti, wazazi wakaenda nyumbani. Waliporudi walimwambia umetupotezea wakati mwingi tukikutafuta mimi na baba yako. Yesu aliwajibu nini? Hata bila kungoja wewe aliwaambia, amujui mimi nilikuja kufanya kazi ya baba.
Mzee wangu mzuri, nadhani amekuja na jibu, sio swali. Amejibu swali. Ama tuendelee hivyo hivyo? Tasha anafurahia, anasema tuendelee na hiyo, maana mzee amekuja vile tu angekuja. Unajua huyo ni kama amejibu kulingana na yeye, na nikianza wacha tu tuendelee hivyo hivyo. Kwa sababu tutawaita wote wote. Sasa na ndio nikauliza swali mzee. Yesu anasema amekuja kufanya kazi ya baba yake, lakini mtoto hajui baba kuliko mama. Mimi nauliza, ndio nikauliza, huyu baba ambaye anamtafuta na Mariamu ni yupi? Maana Yesu hata akisema, maandiko yanasema nini? 6:9 Mathayo. Hivyo ndivyo yanasema maandiko kwa wengi ambavyo wanasoma.
Mathayo 6:9.
9. Ndio.
Inasema hivi basi, nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni.
Ndio. Ehe. Nyote Wakristo mnasali baba yenu yuko mbinguni. So kwa imani ya Wakristo wote wanasema baba yao yuko mbinguni, na wa Yesu ndio hivyo hivyo yuko mbinguni. Lakini nyote, kila mtu ako na baba yake hapa duniani. Huyo baba ambaye wanamtafuta Yesu, Mariamu walikuwa wakimtafuta Yesu pamoja naye ni nani? Wachana na huyo wa mbinguni ambaye nyinyi nyote mnamuitaga hivyo. Huyo wa duniani ni yupi? Hiyo ndio ilikuwa swali. Msomaji, Bwana, maana Dasha amejaribu kutia sana Waislamu motoni bila aya yoyote.
Mwalimu,
Kwanza, hakuna hata andiko moja ndani ya Biblia inasema Wakristo watafuata ufalme wa mbinguni. Dasha mwenyewe nilimsikia nikiwa msikitini, alitusomea watakaoingia mbinguni. Alitusomea kina nani? 21:35 kitabu cha Mathayo 31. Yeye ndiye alitusomea. Mimi sijawahi sikia Mkristo anaenda mbinguni. Dasha ndiye juzi nikiwa msikitini jana nikasikia akisema kina nani wataenda mbinguni. Hebu sikilizeni.
Mathayo 20 na ngapi?
21:31.
31.
Ndio.
Inasema hivi.
Aha.
Inasema, je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Wakamwambia ni yule wa pili.
Aha. Ndio.
Basi Yesu akawaambia,
Basi sikiliza, Yesu anasema watakaoingia ufalme wa mbinguni katika Biblia ni kina nani? Ehe.
amin nawaambia,
Amin nawaambia, watosha ushuru na makahaba
watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Kwa hivyo katika Biblia watakaoingia mbinguni ni makahaba na watosha ushuru. Aje Dasha atoe Mkristo mmoja ataingia huko. Mara nimo magathiĩ kũrĩa kũringana na Biblia. Dasha ũmũthĩ atuonie Mũkristo ũmwe atũbatithie. Yeye ndiye alisotoa hiyo, sio mimi.
Hata mimi nilisikia.
Ulisikia?
Akasema hata walevi ndio wanasikizaga mahubiri yake sana, sio watu wa makanisani.
So walevi wanaenda wapi? Hao wako makanisani wapi?
Motoni.
Waislamu 43:67 Qur'ani. Wewe unatutia motoni wewe.
Qur'ani
Kumbe kwenyu ni makahaba na nini na watosha ushuru. Kajo nio magathiĩ kũu. Teremka chini.
40 ngapi mwalimu?
43:67 anatafuta vitabu. Huyo amekufa sasa. Sasa ataokota vitabu zote kwa magunia, alete hapa tumtegeze. Teremka chini.
42.
Wewe uliharibu. Ulipo Waislamu walipotuita hapa ndio ilikuwa mwisho wako. Teremka chini.
40 ngapi mwalimu?
43:67.
67 nimefika.
Ndio.
Marafiki siku hiyo watakuwa maadui wao kwa wao,
Marafiki siku hiyo watakuwa maadui wao kwa wao,
kwani walikuwa wakisaidiana katika maasi na sasa wanajuta.
Ndio. Ndio.
Ila wale marafiki waliokuwa wacha Mungu, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Ndio. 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 Aha.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu, Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, yani paradiso, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Na walikuwa aha. Wapi? Aha. Ndio. Na huko Yesu atakuwa anaitwa mwana wa nani? 7:55 Matendo ya Mitume.
7:55.
Yesu huko mbinguni ataitwa mwana wa nani? 7:55. Narudi kwa mada.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. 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 Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Akasema, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Tazama, ndio, mwana wa Adamu. Kwa hivyo Yesu mbinguni ni mwana wa nani?
Wa Adamu.
Kwa hivyo wanaoita Yesu mwana wa Adamu watakuwa wapi?
Mbinguni.
Wa wana wa Mungu wapi?
Motoni.
Lakini kwa Ukristo tumeona katika Biblia, inapoketi mjue ukitaka ufalme mpaka uwe kahaba ama mtosha ushuru. Muda wangu umekamilika.
Bado dakika 2.
Niko na madakika. Msomaji 24:24 Mathayo.
Mwalimu 24 24 Mathayo.
Tunaenda tunamwangalia Yesu ni mwana wa nani?
24 25 24 25.
25. Ndio.
Ndio.
Nimekwisha kuonya mbele.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Basi wakiwaambia huko jangwani msitoke,
Basi wakikwambia Yesu yuko jangwani, msitoke.
yumo nyumbani msisadiki.
Yuko nyumbani, msisadiki.
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki hata na magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Ukaonekana hivyo nani? Naona kabla asimame hivi amesimama kama askari. Tuendelee katika kitabu cha Luka 10:45. Yesu ni mwana wa nani?
Luka 10:45.
Paulo anasimama kama askari, ameshikilia andiko amepewa la kuja kuporomoshwa hapa, mshitwe.
Riverside.
Teremka chini.
Inasema 10:40 na ngapi?
Ndio. Na 5.
Luka ama Yohana?
Marko.
Marko 10:45.
Ndio. Ni andiko la mwisho hapo.
10:45.
Ndio.
Nimefika mwalimu.
Ndio.
Kwa maana mwana wa Adamu
Ndio. Yesu anasema kwa maana mwana wa Adamu
naye hakuja kutumika, bali hakuja kutumikiwa, bali kutumika.
bali. Kwa hivyo nadhani muda wangu umekamilika. Asalamu alaykum.
Humu tunakurusha mate kwa microphone. Hatari sana. Sasa kitu ya kwanza, mada imemlemea huyu jamaa na akaruka nje ya mada kwa sababu mada yenyewe imemshida. Ameulizwa na mzee ya kwamba andiko ametoa, mlikuwa mnanitafuta, tulikuwa tunakutafuta. Hebu nisomee hiyo Luka 2:48. Hapo ndio swali imeulizwa, alafu nitakufuata kwenye umeenda. Si umeenda mwenyewe? Twende.
Inasema katika 2:48 kitabu ni cha Luka.
Twende.
Biblia inasema na walipomuona walishangaa.
Walipomuona walishangaa.
Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Mama yake akamwambia, ndio.
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Baba yako na mimi. Simama hapo. Kwanza hapa anakusudiwa Yusufu. Na kwa mujibu wa Uislamu wanajua ya kwamba Yusufu hakumuigilia Mariamu. Kwa hivyo Yusufu ni babake Yesu mlezi, sio mzazi. Hiyo najua hakuna Muislamu hajui. Maana Yusufu hakumuigilia Mariamu. Sawa eh? Kwa hivyo hata akiitwa baba wa Yesu ni mlezi. Kama vile nyinyi mnaita Ibrahimu baba yenu, wakeze mtume mama zenu, si waliokuzaa. Sasa hapo imekuwa mimi na baba yako tumekutafuta. Na sasa mada yetu haizungumzii kama Yesu baba yake ni Yusufu. Hakuna mtu anakataa. Tunazungumzia kama Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa endelea mahali alikataa kusoma.
Inasema akawaambia, kwani kunitafuta?
Hey, Yesu akawaambia, kwa nini kunitafuta?
Hamkujua ya kuwa
Hamukujua ya kuwa?
imenipasa kuwemo katika nyumba ya baba yangu?
Kumbe Yesu alikuwa ndani ya hekalu, na hiyo hekalu ni nyumba ya nani?
Ya baba yake.
Sasa unataka kuniambia hiyo hekalu ilikuwa ya Yusufu? Wacha kudanganya watu. Tunazungumza hiyo ni nyumba ilikuwa ya Mungu. Hamkujua ya kwamba nilipaswa kuwa katika nyumba ya baba yangu Mungu. Sasa kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo imeeleweka. Ukaja ukasema wale watakaoingia mbinguni ni makahaba. Hebu soma hiyo 21:31 na watoza ushuru ni wale walioamini, si wale makahaba. Sikiliza, mbona wewe umekata nusu? Ndio.
21:31, kitabu ni cha Mathayo.
Hey. Hey.
Je, kati ya hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Je, kati ya hawa wawili, hawa ni mmoja aliambiwa aenda akasema siendi, mwingine akasema haendi alafu akatubu. Sasa naulizwa, kati ya hawa wawili nani alifanya mapenzi ya baba yake?
Wakamwambia ni yule wa pili.
Wakamwambiaje? Ni yule wa pili, yule aliyesema ataenda lakini akatubu.
Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba
Akamwambiaje? Amini amini nawaambia, watosha ushuru na makahaba.
watawatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu
Twende sasa. Hiyo ndio hakusoma. Kwa sababu gani?
Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki,
Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, nyinyi msimwamini,
nyinyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba
lakini watosha ushuru na makahaba.
walimwamini.
Unaona, wakaamini, wakaacha ukahaba, wakawa waumini, ndio wataenda. Unaona, usidanganye watu Yusufu, hakuna kahaba ataenda, lakini kwenyu nyinyi makahaba wataenda na wezi. Nipe ukweli, kitabu kinaitwa Alulu wal Majani, ukurasa wa 30.
Inasema ukurasa wa 60, hadithi ya Abu Dharri radhiallahu anhu Sumulia, nalimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Soma hiyo. Ehe. Twende. Hey. Amesimulia, nilimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama,
nikamkuta amevaa nguo nyeupe na hali amelala.
ndio. Ehe,
Kisha nikarejea tena.
soma kwenye point kule chini.
Inasema akasema hakuna mja aliyesema la ilaha illa Allah
Hey, akasemaje? Hakuna mja aliyesema la ilaha illa la kisha akafa katika hiyo kalima, lazima ataingia peponi.
kisha akafa katika hiyo kalima isipokuwa ataingia peponi.
Kwa hiyo simama, kwa hiyo kalima la ilaha illa la, lazima ataingia peponi. Huyu jamaa akaulizaje?
Nikauliza hata kama alikuwa mzinifu na ataiba?
Hey, hata kama atazini, hata kama ni mwizi, hey, aha, ataingia wapi?
Akanijibu hata kama atazini na hata kama ataiba peponi,
Kumbe hata ukiwa Muislamu, hata uzini utaingia wapi?
peponi, peponi.
Hata uibe utaingia wapi? Sasa hiyo ndio pepo yenu hiyo ya wezi na makahaba. Kifo cha mende ng'a. Na kurudisha kwenye mada. Akaja akasema hapana, Yesu ni mwana wa Adamu. Akiwa mbinguni ni mwana wa Adamu. Mimi namuuliza, Yesu kuitwa mwana wa Adamu haifanyi asiwe mwana wa Mungu. Akitoka mbinguni huko huko umemuona akiwa mwana wa Adamu, wacha tuone kama ni mwana wa Mungu. Wathesalonike wa kwanza 1:10.
Wathesalonike wa kwanza inasema hivi katika 1:10 kitabu ni cha Wathesalonike wa kwanza, na kumngojea mwanawe, mwanawe, mwanawe kutoka katika mbinguni, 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 mbinguni.
1:10, dakika zinaisha. Inasemaje? Twende. Na kumngojea. Kumngojea nani? Kumngojea nani? Hey! Kutoka wapi? Kutoka wapi? Kumbe mwana wa Mungu anatoka wapi? Basi Yesu ni mwana wa Mungu akiwa mbinguni, mwana wa Adamu, yote ni majina yake. Hakuna jina linaondoa lingine. Mungu awabariki. Swali kwa Waislamu sasa. Swali kwa Waislamu, dakika 3. Unauliza swali. Walizima hii yao hii, walizima.
Haya. Mimi si swali, ni kushangazana. Huyu ndugu yetu hatutaacha jambo liende hivi hivi. Alisema Ibrahimu alimuingilia Sara. Hivyo ndivyo alisema. Akasema Ibrahimu alimuingilia Sara. Lakini hakutoa andiko kwa sababu katika Biblia yote hakuna mahali inasema Ibrahimu amemwingilia Sara. Kwanza nisomee Mwanzo 16 anza 3 mpaka 4, hayue kuingilia ni kufanya nini ndio mtoto apatikane. Kisha akuja hapa atoa andiko Ibrahimu kamuingilia Sara, ndipo tujue mimba ilikuwa yake Ibrahimu.
Mwanzo 16
Anza 3 mpaka 4.
3 mpaka 4. Sarai mke wa Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni.
Tosha, tosha gari. Hapo Hajiri ndipo amzaa Ismaili, haliingiliwa na Ibrahimu kama inavyosema Biblia. Sasa haya hapa atuambie Ibrahimu akamwingilia Sara, akashika mimba, akamzaa Ishaka.
Haya, hatutasema hiyo haiko nje ya mada, maana tuliingia sisi wenyewe kule na walimu. Ile kitu ambaye huyu mzee wetu hajui, Ibrahimu. Tera si mwanamke, Tera ni mwanaume. Akamzaa Ibrahimu. Alimzaa kwa njia kuwa amemzaa Isaka. Sasa nipe Mathayo 1 mstari wa kwanza na usikilize mzee.
Inasema
Usiwe shabiki, sikia hiyo.
kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Ndio. Ndio. Maliza.
Ibrahimu alimzaa Ishaka.
Ibrahimu alimzaa nani?
Ishaka.
Sasa alimzaaje kama hakuingilia hasara? Sasa kama ni hiyo nataka hakuna, lakini alimzaa. Sasa kama wewe alimzaa, alimuingilia kwa kufanya, alimzaa kwa kufanyaje kama si kumuingilia mkewe? Alimzaaje? Kaa. Hiyo ni wewe usirushe. Ama ukae pale kwa kiti nikunyoroshe. Hapo iko hivi ya kwamba ile lugha imetumika, haijatumika kuingilia. Ndio nikakwambia hata Ibrahimu yeye mwenyewe kuzaliwa na baba yake Haijaandikwa ya kwamba aliingilia mke wake Tera. Tera haijaandikwa alimuingilia, lakini anasema Tera akamzaa Ibrahimu. Alimzaa kwa njia gani? Kwa mkewe. Naye Ibrahimu akamzaa Isaka kwa njia gani? Mkewe. Kwani alikuwa hana mke Ibrahimu? Si Ibrahimu alikuwa na mke? Ibrahimu alikuwa na mke na ndiye alizaa naye Isaka. Hiyo si swali, hiyo ni jibu. Nafikiri ulikuwa hujui. Hiyo ya kusema akamuingilia hakuna, lakini kusema Ibrahimu alimzaa Isaka iko. Sasa kataa kumuingilia, kataa kumzaa kwa sababu hakuna kuingilia. Hiyo itakuwa ni jibu yako, si lazima ukubali. Sasa turudi kwenye mada. Mada ya leo ni Yesu mwana wa Mungu. Ninaomba msomaji wangu unisaidie kitabu kinaitwa Qur'ani 19 mstari wa 19.
19:19
Qur'ani. Alafu leo ninataka nitoe kwa nini Yesu ni mwana wa Mungu. Maana ndani ya Qur'ani na ndani ya Biblia hakuna kama Yesu. Hakuna. Soma hiyo.
Inasema, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Hey. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Nikupe nani?
Mwana mtakatifu.
Kumbe Yesu ni mwana mtakatifu ambaye malaika alileta kwa Mariam. Tuko pamoja eh?
Ndiyo.
Sasa tunakuja tunauliza kwa nini na alikuja kwa njia gani? Kama nani? Nisaidie Qur'ani 4:171 hiyo ya baruani. Uone sasa Yesu ana majina matatu ndani ya Qur'ani. Na kama wewe ni Muislamu lazima ushahadie. Unaposema la ilaha illa la Muhammad Rasulullah, kuna shahada nyingine ya tatu mumeikataa. Shahada ya tatu. Shahada si kusema tu Mungu ni moja na Muhammad. Kuna ingine hapo, soma usikie hapo.
471, kitabu ni cha Qur'ani.
Changamka.
Qur'ani inasema hivi, enyi watu wa kitabu, msipite kiasi katika dini yenu,
Inasemaje? Enyi watu wa kitabu, msipite mipaka katika dini yenu, wala
wala msiseme Mwenyezi Mungu ila kwa yaliyo kweli.
msiseme Mwenyezi Mungu isipokuwa yaliyo kweli.
Hakika Masihi Isa mwana wa Mariamu
Hakika Masihi Isa mwana wa Mariam kwanza
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni neno lake Mwenyezi Mungu
na ni neno lake Mwenyezi Mungu
alilompelekea Mariamu,
alilompelekea Mariamu, na ni roho.
na ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu
Kumbe Yesu ni roho wa nani?
wa Mungu la Mungu.
Na Yesu ni neno la nani? Ndiyo Mungu anamuita mwana pekee, maana ni neno lake na ni roho yake. Naomba mnipe mwingine ambaye ni roho ya Mungu, mwingine kama sio Yesu peke yake. Yesu ndani ya Qur'ani ndiye roho ya Mungu. Ndiyo Mungu anasemaje? 3:16 Yohana Injili.
3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
Yohana Injili nimalizia hapo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
ili bali. Alafu huyu ndugu yangu anataka kuchomoka, atuache hivyo. Huyu ni jamaa mzuri sana huyu. Huyu kesho msimuache huyu. We amalizie mkutano asiende. Alikuwa ni mtu mzuri tu huyu, asichomoke hapo.
Muda umeisha.
Muda umeisha, shukrani. Lakini huyu jamaa nimeona akiwa mwenyekiti mzuri asiye na upendeleo.
Waislamu, nasikia adhani iko karibu, lakini hizi ndio dakika za mwisho. Tuwe na subira, tumalize vizuri, tuondoke kwa pamoja. Kwanza amesoma Lulu wal Marjan ukurasa wa 30, hadithi ambayo Mtume anasema atakaye kufa nayo maneno yake yakawa ni la ilaha illallah dakhala aljanna. Ziko nyingi tu, man mata fahuwa ya'lam la ilaha illallah dakhala aljanna, ziko nyingi tu. Hata kama akasema hata kama ni kahaba, sio kwamba ati kahaba anaingia peponi. Hauwezi tamka la ilaha illallah ukiwa kahaba, itakuwa umeacha ukahaba Ndio ukaweza kutamka hilo neno. So inajulikana ulikuwa na kahaba, lakini ulitamka lile neno wakati wa kifo chako, kumaanisha ile madhambi ya ukahaba utakuwa umefutiwa. Leo hata ukiwa mganga ukisilimu, umefutiwa madhambi yote, utaingia wapi? Peponi. Haisemekani kwamba ati waganga wataingia peponi. Hata zama za Musa kuna wale waliorusha fimbo pale, na Musa akarusha yake ikageuka nyoka ikamezameza zile za wachawi. Wakatamka shahada wale, baada ya kuona ule muujiza, wakauliwa na Firauni, wakawa ni watu wa dini wachana. So wewe kwa akili ndogo utasema wachawi walienda peponi, lakini si kweli. Ni kwamba walikuwa pale washaamini, wameacha uchawi, lakini maneno yao ikawa ni la ilaha illallah, wakaingia wapi? Jana. Hiyo ndio tafsiri yake bovu. Ndugu yangu ameuliza swali baada ya maneno kukorogwa hapa, kwa sababu wengine walikaa, Ibrahimu sijui akazaa Isaka. Ametoa andiko ndugu yangu hapa kwamba Ibrahimu alimuingilia Hajiri, Hajiri akapata mimba akazaa mtoto Ishmaeli. Akaomba andiko Sara anaingiliwa na Ibrahimu ili azae mtoto. Hilo andiko akasema hakuna, na nafurahi sana Bwana Dasha amekubali hiyo andiko haipatikani, so haiwezekani kusema kwamba Isaka ni mtoto wa Ibrahimu. Ndio hata waimbaji wanasema akisema atakubariki hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema atakupa mtoto katika umri wowote, alimpa Sara na Hana, nini asiloliweza. Mungu ndiye kampa Sara na Hana mimba, ndiye kawapa watoto, sio Ibrahimu. Ibrahimu hakuna, hakuweza. Akaja na Qurani 19:19.
Qur'ani 19:19.
Huyu ananiita Jenga, ndiye ndietagwo Jenga, njĩtagwo Wambugu. Teremka chini.
Qur'ani 19.
19.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
ili nikupe mwana mtakatifu.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Mwalimu, na kuomba tafadhali endelea na mada, au watu wako nyuma na wao tutulie, ndugu zanguni.
Naam. Sawa. Kwa hivyo Mungu anasema anampatia nani? Anampatia Mariamu mtoto nini?
Mtakatifu.
Kwa hivyo Yesu ni mtoto nani?
Mtakatifu.
Katika nini?
Katika Qur'ani.
Kama nilivyo mimi Yusufu ninapoondoka katika hii kiwanja, tukipatana unajua mimi ni kama Yesu. Pia mimi ni mtoto mtakatifu. 2:23 Luka. Sikiliza vitu.
2:23 Luka.
Tukipatana barabara unaniita mtakatifu kama Yesu. Ujambo? Teremka chini.
Inasema mbili ngapi?
Ndio. 2:23 Luka.
Kama ilivyoandikwa
Kama ilivyoandikwa.
katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume
Ndio. Kila mtoto mwanaume kama mimi Yusufu.
aliyejifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Ndio. Nani? Kwa hivyo mimi nafaa niitwe nani?
Mtakatifu.
Yesu atatoka mbinguni akiwa mwana wa nani? 24:25 Mathayo. Alisema hata akitoka mbinguni atakuwa mwana wa Mungu. Sikiliza, anatoka mbinguni akiwa mwana wa nani?
24:25.
Anza 24:24.
Ina 24:24. Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Ndio. Hawa ameleta uongo mtupu hapa, ni kidoli. Teremka chini.
na manabii wa uongo,
Sio Waislamu wa uongo, ni Wakristo wa uongo na manabii wa uongo.
na watatoa ishara kubwa na maajabu,
Ndio hao wanatuanza kututengenezea miujiza hapa. Teremka chini.
wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Wamekuja kuwapoteza hapa na hizi miujiza zao hapa. Teremka chini.
Tazama, nimekwisha kuonya mbele.
Ndio. Mimi nimewaonya mbele, shauri yenu msiangalie hii kitu. Teremka chini.
Basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke,
Basi mtu akikwambia Yesu yuko jangwani usitoke.
yumo nyumbani msisadiki.
Akikwambia Yesu yuko nyumbani msadiki.
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi.
ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Kwa hivyo Yesu anarudi duniani akiwa mwana wa nani?
Wa Adamu.
Na alienda mbinguni akiwa mwana wa nani?
Wa Adamu.
Na yuko mbinguni akiwa mwana wa nani?
Wa Adamu.
Kwa hivyo leo tutoke kwa kiwanja tukijua Yesu ni mwana wa nani?
Wa Damu.
Nadhani tunamalizia hapo na tunashukuru sana kwa wote ambao wameshiriki, na nadhani kwa taarifa ni kwamba Dasha anawaambia msitoke tunapoomba, Wakristo wasiondoke, kwa sababu hapa kuna miujiza iko hapa ya uongo, lazima muione. Kwa hivyo msiondoke ili muone hii muujiza. Unaona, unaanza kuona vitu ambazo hujui zinapitia wapi. Naam, mada ya kesho.
Mada ya kesho ni hii. Maswali imeisha mzee. Mada ya kesho ni hii. Hapa tuko na vitabu mbili, Qur'ani na Biblia. Kati ya Qur'ani na Biblia, kitabu gani kina unabii unaotimia? Kama kuna unabii ndani ya Qur'ani, mtatuambia. Kama hakuna, mtuambia hakuna. Na kama kwa Biblia kuna unabii unaotimia wakati wetu, wakati ambao umepita, hiyo ndio tunahitajika kesho tujue. Kwa hivyo hiyo ndio mada ya kesho. Leo utafuta unabii wa Qur'ani uje utuambie.
Qurani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ni hoja, sio unabii. Wewe vipi? Ile kitabu imebeba hoja za Mwenyezi Mungu.
Oh, kwa hivyo ina unabii. Ah, basi kwa hivyo Qur'ani hakuna unabii, wacha tubadilishe mada. Nilikuwa nafikiri iko na unabii, kumbe hakuna. Ah, hiyo imekufa mende. Aya, mada ya kesho. Maana hiyo nisomee Qur'ani 18:50, hapo ndio nitatoa mada. Qur'ani 18:50. Ah.
Inasema katika 18:50 kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje?
Kumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam, wakamsujudia.
Ndio. Hapo kuna Adam aliyesujudiwa. Sasa tunataka kesho tujue ni Adamu yupi aliyesujudiwa na malaika. Ni yule aliumbwa kwa udongo ama kuna Adamu mwingine aliyesujudiwa na malaika? Kwa hivyo ukuje utuambie ni Adamu yupi. Kama ni yule wa udongo utatuambia.
Haya, haina matatizo. Wewe ndio utatangulia kutuambia, si ndio mada wewe umeweka? Wewe ndio utatangulia kutueleza, sisi tutakuja nyuma yako tukikushibia wewe nini na kukuzikazika tu, hauna matatizo. Kwa hivyo hiyo hata haina shida, bora wewe ndio tutakusikiza kwanza, utoe porojo zako pa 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 pa, tuje tukupitie nyuma. Na pia ukitaka kusilimu, msikiti uko wazi pale, tunakukaribisha uje uwe Muislamu. Ukitaka kuokoka, hawa waokoi mtu, utakuwa mara mbili mtoto wa Jahannam. Kwa hayo machache, rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Rabbana wala taj'alna fitnatan lil qaumi dhalimin.